Jamani, kuna kikao cha watu wawili, Wambura na Samia, mnafanya nini huko Ikulu? Wambura na Samia mnafanya nini huko Ikulu? Ikulu yetu sisi Watanganyika mnafanyaje? Yaani nyie kazi yenu kukojozana Ikulu yetu. Mkisha firana mnakaa huko Ikulu mnaanza kuteta. Wewe Wambura unafanya kitu gani na Samia? Samia anatombwa na Kikwete. Samia anatombwa na nani? Na Paul Makonda. Anatombwa na Mombo. Momo. Anatombwa na huyo nani? Mwanae Abduli. Alafu unaenda kutafuta nini Wambura? Kama humpigi miti, mko wawili mnafanya nini? Hiyo White House, hebu nikae hapa, White House yetu. Chumbani mkaingia, mkatoka, mkaingia, mmeshikana mikono, mnacheka, mnafanya nini? Wambura unafanya nini na Samia? Naambiaga ili mwanamke ni malaya mbwa. Yaani malaya mbwa, mavi ya kunuka. Lo, unampa maagizo gani ya kumuua nani tena? Maana wewe kila bwanako ni muuaji. Kila mwanaume wako ni muuaji. Wambura tena ni muuaji. Washenzi wakubwa nyewe, ibilisi kabisa. Kwa maana zenu huko Ikulu mtatoka, nawaambia. Samia umeshatayarisha wapi? Dubai. Au ndo unamwambia kwamba Wambura bwana hicho kashakiwasha, tunaondoka Dubai pamoja. Kenge mbwa nyewe kabisa. Jamani, kiongozi mavi aliyejiweka madarakani kumpa za uso ni kawaida. Hasa muuaji kama Samia Suluhu Hassan, kumba na mamake. Kumpa za uso is just normal. Kabisa normal. Huyu mara anatia hasira mno. Na bado anakuja kuwapa congratulations. Kwa sababu ndiye aliwapa go ahead polisi waue watu. Anakuja kwa congratulations kwamba wameua watu na amefurahi. Alafu anaweza kuja kengegena akakwambia kumnajua kutukana kiongozi ni sio vizuri. Kiongozi gani mavi? Na kiongozi kwa nani? Kiongozi Samia kwa kiongozi wa nani yani? Yaani anamuongoza nani Samia? Labda anaongoza mabwana zake kama hivyo kila Kikwete, Wambura sasa hivi kwa Ikulu kule, kuendelea kuambia kwamba uweni wananchi. Maraya mchafu kabisa huyo shetani. Samia kumara mamako. Mshenzi kabisa wewe. Kwa jinsi ulivyo unahitaji kupewa matusi ambayo ni mapya. Hata kumara mamako ni nzuri sana likufai. Unahitaji kupewa kumara babako msenge maraya mchafu wewe, msagaji wewe. Na Njela Kiziga, ninakujia, nina mabomu yako kama yote mara.
We trust you, Mr. Trump. Hey, hello. We trust you, Mr. Trump. I'm from Tanzania. My name's Rachel Dangwa from Tanzania, but I live in Japan. We want to thank you so much. Government, USA government, to stop government in Tanzania to don't come to USA. And we need you, Mr. Trump, to send a soldier in Tanzania to kick out President Samia Suluhu Hassan. We don't call her president because nobody voted for her. No one. Tanzania, we are like more than 60 million people. More than 60 million people in Tanzania. Nobody voted for her. No one. I think maybe who voted for her, maybe it's her family. I don't think so. Also, her family, they vote for her. I don't think so. She's really, really, really cleaner. This is Samia Suluhu Hassan. She's cleaner. Everyone, they know that. So please, please, we need you, government in US government. We need you to come and help us. Help US, please. Help us in Tanzania. Come take this woman in office. Nobody wants her. Nobody, really. And I can say that problem Tanzania people, we don't speak English. In Tanzania, we speak Swahili. Swahili is our language. It's first language in Tanzania.
I hope you understand. And in Tanzania, we are more than 60 million people. We love Trump so much. Oh my God. We wish you to be our president. I swear for gosh. We wish you to be our president. We wish you to come in Tanzania to be our president. I think everything will be fine because police, they kill people a lot. Who give them go ahead to kill our people? Is a Samia Suluhu Hassan. She's the one. Also, Jakaya Mrisho Kikwete. He's the one as well. Also, Paul Makonda. We have also this criminal also, Abdul. This Abdul is the son of Samia Suluhu Hassan. We have a Sumaye. Sumaye has been killed people. Oh my gosh. He never cared nothing. We have a Mafele. Mafele the one as well. We have a Mombo, Mombo, and Momo. IGP Silo. Is many. Which these all people criminal. They are under Samia Suluhu Hassan. Also Jakaya Mrisho Kikwete. So please, we need to come and take these people, please on, go hang them. Really, we don't want to see them forever, forever, forever. They've been killing our people, especially Christian as well. Christian. Can you imagine this Mr. Gwajima, Bishop Gwajima? He's run away. He don't sleep home. They've been home tag his home. Also, we have a Mr. Kitima as well, Mr. Bagoza as well. They want to kill them. Who for them to kill them? Who give them order to go kill them? It's Jakaya Mrisho Kikwete and Samia Suluhu Hassan. They say they need them to see them head. They wanted them to kill them head, that they will be happy for that. And we don't know why they want that. Because I think it's just jealous. I don't know. Because Christian, we don't say we hate Muslim as well. But they kill a lot of also Christian in Tanzania. So, Mr. Trump, we're really begging you, we please you, come in Tanzania, help us. We need your help. We need your help. We need your help. We've been do example is me, I have evidence. When government was kill people, we have all evidence. We've been post on Instagram. My Instagram is Rachel Dangwa as well, and Facebook as well, TikTok as well, the same name, Rachel Dangwa. But also they have a fake account. This government, they put fake account. They call themselves Rachel Dangwa. They think some people who give me evidence, they can forget or go for them account. They can know who give Rachel information. So they try to do that. They block my account more than 120 something. They block my account more than 120 something. It's 126 near to 27 already. They block my account. 127 account they block. I've been opening my account, block account. Because I post evidence, evidence, evidence. And I tell people if they want to go kill people, I tell them, now they come to your home, maybe you are somewhere, run away, they come there, they will blah, blah. I tell it, I have all evidence about them. And Mr. Trump and all government in USA or UK or whatever government you want contract with me, you can come DM, we can contract and communicate, and I can give you all evidence. Thank you very much. We really, really wish government, US government, especially Mr. Trump, you will come and help US, Tanzania. I'm from Tanzania. I live Japan. Thank you very much. God bless. Cheers. We wait your help.